Na mtazamaji, zaidi ikiwa ni kuhamasisha jamii kuhusu athari za dhuluma dhidi ya wakongwe. Na kwenye kongamano hilo vijana wamehimizwa kuwa mstari wa mbele za kuwafanya wakongwe kujihisi kama kiungo muhimu kwa jamii. Aidha, wazee hao wameitaka.
Salimiane. Asante tena.
Na siku ya leo yale tunaangazia sana ni zile dhuluma wamekuwa wakidhulumiwa aidha na watoto wao na jamii hata na serikali ya Kenya.
Kama mimi kiongozi ambaye pia ni kijana, ninawaomba tuweze kuwapenda wazazi wetu, hata kama tuko na changamoto hapa za fedha, wengine hawana kazi, hao wazazi tu ndio watatupatia mibaraka.
There is need for a bill, there is need for a law that safeguards the rights of older persons, and we are calling government for urgent action to ensure that there is a law that keeps older persons.
Naibu Spika wa Kiambu John Njiru amezungumzia kuhusu kuhojiwa kwake na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kuhusu madai ya kuagiza hongo ya shilingi 130,000 na kipande cha ardhi. Anasema kuwa aliheshimu mwito huo na kurekodi taarifa kuhusu madai hayo. Anasema alieleza jinsi alivyofuatwa na mlalamikaji mwanamke ambaye anadai alitaka kuruhusiwa kufungua baa kwenye kiwanja tatanishi cha ardhi. Naibu spika huyo anasema alipokataa kujengwa kwa baa hiyo mahali pale ambapo ni karibu na shule ya chekechea, ndipo mlalamishi alipoenda kwa tume ya EACC na kuripoti kwamba alikuwa akimnyang'anya pesa.
Ndio unaona anajenga kihera.
Jana nilikuwa nimeitwa na ACC na walikuwa wananiuliza mambo ya plot, mtu alikuwa anataka kujenga club, na vile mnajua Central Kenya tuko na shida na club. Iko watu walini approach wakaniambia nataka kuweka club mahali kwa estate, nikakataa. Wakaniaidia pesa, nikakataa na pesa. Wakaenda wakaripoti ACC na nikaitwa jana, nikaandika statement ya kusema hakuna pesa niliitisha, juu ingawa niliitisha pesa wangenipatia, lakini msimamo wetu kama serikali ya Kiambu na vile tumeongea na serikali kuu, hakuna club itawekwa kwa estate, na hata Deputy President amesema, na sisi kwa wale tunapeana barua ya mbaa hapa Thika, tumekataa mambo ile vilabu kwa estate.